Mistari ya Biblia ya kujitabiria mema. Tunaanza katika mstari wa kwanza katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Isaya 41 na mstari wa 10. Usiongope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Toka hapo tunaenda katika mstari wa ngapi? Mstari wa pili katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 11 nasema, hatukosi kuzijua fikira ama ila zao. Haya, tutoke hapo tuende katika kitabu cha Danieli mlango wa 11 mstari wa 32. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Twende katika mstari wa 4 katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 na mstari wa 12. Yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya. Toka hapo twende katika mstari wa 5 katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 14 mstari wa 13 nasema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Twende katika tena katika mstari wa 6 kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 17. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mstari wa 7 katika kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa pili na wa tatu. Tuanze mstari wa pili. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Mstari wa 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niwaambialo ama naliwaambia. Twende katika mstari wa 8 katika kitabu cha Isaya mlango wa 49 na mstari wa 15, 16. Tuanze mstari wa 15. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake amnyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, huwa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tangu tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Yeah, twende katika mstari wa 9 katika kitabu cha Yoeli mlango wa pili mstari wa 25. Inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na mandomando na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Toka hapo twende katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Enda katika mstari wa 10 katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 17. Inasema, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Mstari wa 11 katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 30 nasema, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Mstari wa 12 nasema katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mstari wa 13 katika kitabu cha Yeremia mlango wa 17 na mstari wa 5. Tuanze mstari wa 5, yasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mstari wa 6 anasema, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona mema yatakapotokea, ama hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani pasipo, atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Na mstari wa 7 inasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mtu ama kama mti uliopandwa kando ya maji. Tuende katika mstari wa 15 katika kitabu cha Mathayo mlango 21 mstari wa 44 nasema, naye aangukaye juu ya jiwe hilo atafunjika funjika, naye yeye ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Tuende katika mstari wa 16 katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 11. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Tuende katika mstari wa 8 katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 32. Nasema tena, mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Tuende katika mstari wa 18 ambao ni wa mwisho katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 4. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.